Hebu elekeze maana ya beauty beauty, inawezekana inawachanganya hiyo.
Waangalie kwanza, wafuatilie ile neno beauty beauty lilitokea wapi, ndio watajua kwamba beauty beauty ni nini.
Waambie sasa beauty beauty ni nini?
Hatuna haja ya kuwaelimisha, hatuna haja ya kuwaelimisha brother. Usipoteze muda kwa mtu ambaye haelewi.
Kolo huwezi ukalielimisha.
Yaani kolo ni kolo tu brother. Mimi nakwambia.
Kikosi umekiona lakini jamaa amesajili kule Misri.
Kikosi nimekiona. Hamna bwana, wamesajili lakini mimi sioni ukubwa. Hata afadhali nikamzungumzia hata Azam kidogo, hata ukiangalia sio wao. Wao wameenda kule na chupi chupi. Kwanza wamesafiri kwa mafungu brother. Tuongee tu ukweli. Alafu angalia mechi zao walizocheza. Wamecheza na watoto, mechi mbili wamepoteza. Njoo muangalie Jangwani nao. Ndio utajua.
Striker wao mpya Manzoki yupo hapa Manzoki.
Manzoki sio striker wao. Mpaka atakapovaa jezi ya Simba ndio utajua striker wao.
Ila amewaahidi kuwachinja goli 2 leo.
Amesema lakini ni mdomo umesema ila hajatenda.
Na uwepo wa Manzoki hapa ameletwa na Yanga Afrika, tusisahau jamani.
Waneno wanasema wanambakisha.
Hapana. Hata kama
Unajua kiongozi, nikwambia kitu kimoja. Simba wana tatizo kwenye uongozi ila wanashindwa kusema.
ya.
Mpaka leo ni tarehe 6, jezi hazijulikani lini zinavaliwa. Hilo swala wanalizima, wanaweka kiki ya Manzoki. Mpaka leo tarehe 6 Simba hawana jezi.
Wao wanasema wao ni taasisi kubwa, kwa hiyo mambo yao yanafanywa kisirisiri mpaka waamue.
Taasisi kubwa mashabiki wao watajivunia nini? Hebu angalia leo wanaanza tunapotamba na uzi mpya leo. Alafu waambie wao bado siku moja wafike kwenye siku zao, maana tarehe 10 brother, unajua sitaki kuongea sana nikamkufuru Mungu. Bado siku hii jezi haijatambulishwa. Hata kama akitambulisha leo usiku mtu aumize kichwa kiingilio cha uwanjani, aumize kichwa kwenda kununua jezi wapi na wapi?
Wao wanategemea ni surprise kutoka kwao.
Washafe surprise wapi? Washafeli nakwambia.
Unajua tukizungumzia swala hilo mwandishi, kwa sababu wengi wao wanasema hizi jezi zingine huwa ni kwa mfano hizi hapa zimechuja, mnanunua shilingi 10,000 10,000. Wao wanataka kuja kuuza jezi yenye quality katika uwanja huu wa Mkapa.
Hakuna
Ndio maana wameweka kiwango cha kila mtu aweze kufika uwanjani.
kitu. Brother nakuhakikishia hamna klabu ambayo itakayokuja kutoa jezi quality kama Yanga. Ndio maana sisi siku zote tunakuwa namba moja ili wao wapate kutukopi.
Na hazifanani. Kwanza kwenye kutoa kile kilichokuwa bora.
Brother, tunaongea kweli. Trend mtandaoni uliona. Jezi moja ya jezi zao ilikuja, jezi inakuwa na nani hapa? Ilikuja ina nembo ya GSM, uongo uongo. Hata uwezo wa kusafirisha jezi hawana, tuliwaletea sisi.
Sawa, mwaka jana mmepoteza mechi siku kama ya leo na mashabiki wanalalamika sana.
Naam.
Tutegemee mko tayari kuwapokea matokeo aina yoyote?
Sasa wewe mwenyewe umeona tulipoteza jezi nani, tulipoteza mechi mwaka jana. Kilichokuja kutokea kwenye ligi wewe ulikiona. Ile ilikuwa ni fumbo. Wapinzani wetu washindwe kutusoma. Kwa hiyo walijua mchezo tunaocheza pale, walijua ndio mchezo tutakaocheza. Angalia tulipokutana nao kwenye ngao ya hisani, tulichowafanyia. Wanajifanya wanamdharau Mayele, lakini wakikumbuka alichowafanyia siku ile, wao wenyewe saluti. Na wanatetema siku ile.
Bwana, nashukuru sana. Asante sana sana.
Brother, nilikuwa na ujumbe mmoja.
Ndio, wafikishie.
Mimi unaponiona hapa ni msanii. Na mmoja wa wasanii ambao wameandaa nyimbo nzuri kwa ajili ya mashabiki wa Yanga na klabu ya Yanga ni mimi. Sawa? Wimbo mpaka sasa hivi uko YouTube una wiki mbili na una views za kutosha. Brother, mimi mwenyewe ni msanii mdogo sana, sijulikani, na nimejitahidi sana kuwatagi viongozi wa Yanga na kutafuta connection yoyote nikakosa. Mashabiki wote wa Yanga anayetaka kusikiliza ule wimbo akaenjoy muziki na mimi anisikiliza, lakini wajue kwamba aloimba ni nani. Ni mimi hapa naitwa Stan Boy. Ukiingia YouTube andika Stan Boy mimi Yanga damu, utaupata wimbo. Instagram napatikana kama Stan Boy _TZ.
Unasema viongozi wa Yanga Afrika hawajauona wimbo wako. Mimi nataka nikupe ofa moja. Wimbo wako nakutaka uweze kupeleka kwa msemaji wa Yanga Afrika, sio mwingine Haji Sunday Manara. Zungumza neno moja kwa Haji Manara. Nataka upate kuuliza swali moja. Bwana, chama mchezaji alikuwa akiitwa sana kwa upande wa ASEC Mimosas alikuwa Kanuti, na Kanuti kaenda RB Salzburg. Lakini sasa hivi yeye ameenda kuchukua makombe ya kwake Aziz Ki. Kwa upande wenu mnalionaje?
Bwana, kwa upande wetu hilo sisi tumemwona yule Kanuti alikuja, alicheza, alifanya mambo mazuri, tumemwona, hatuwezi kumzungumzia kwa ubaya zaidi. Lakini yule Aziz Ki, baba nakwambia yule ndo fundi, ndo ticha wa mpira. Tanzania ameamka kwa sababu ya Aziz Ki, ninapokuambia. Yanga ya wananchi na sisi ndo wananchi baba nakwambia. Oye! Za kichwa. Timu mama hapa tuko timu mama. Timu naitwa
Timu mamba. Kwa nini mnaamua kujiita timu mamba?
Kama kawaida yangu. Watu wangu wawili. Mimi hao watu nakutajia ndugu yangu, hao wasumbua wengine. Nakwambia Aziz Ki, nakwambia na Mayele, wanaua, napiga goli mbili. Goli mbili napiga. Mayele anatetema, anamtingiza Onyango magoti, Aziz Ki anamkaliza Onyango. Sitoi sare wala sifungi. Yaani nachukua bingwa mechi zote nashinda. Nimevaa jezi yangu. Mara wanasema sijui magorofa, sijui nini. Kawaida yangu nilitoa jezi yenye watu. Wakaniambia nina misukule. Hiyo hiyo misukule ikabeba ubingwa. Leo hii nina magorofa, jamani, nina mjengo, nina nyumba ninazo. Kwa hiyo ninabeba kila kitu, nakusanya, natia hapa, nina mtu anaitwa Mafunguo. Nafungua kila mlango. Haya, asante sana. Haya.
Wananchi.
Bado.
Bwana sasa tunaona wamependeza nini serikali? Huko mtaani story kwa leo hamjazi uwanja kabisa.
Watashangaa watu wazima. Watapata watu wengine tuwazime uwanja.
Yaani saa 10 tu tayari.
Sikia, kikosi cha Yanga huko ndani kuna Azizi, kuna Mayele, kuna Feitoto, kuna Morrison, lakini story zilizopo mtaani ni kwamba hao wote nyinyi mmeokota mkajua kwamba hawana na hamna kiwango, wote walishaisha.
Hao wanaosema Morrison walimchukua wao kutoka kwetu. Tumemrudisha nyumbani. Huyo Aziz Ki hapa hapa kwa Mkapa aliwagaragaza na kule, wanamjua jinsi gani alivyo.
Simba wanasema nyie kwanza, yaani mmefeli kila kitu msimu huu. Tamasha wanasema maandalizi mabovu, jezi mbovu, yaani hakuna mnachowananchi
Wao mpaka leo hajatoa jezi na hawezi kutoa. Na hawezi kutoa mpaka mwezi wa 8, mwezi wa 9.
Jezi zao zimepotea kabisa.
Bado sana watatoa, wanasubiri sana.
Jezi zao zimepotea.
Siza Mazoki ametua hapa na ameahidi kuwaangaliza wananchi.
Hamna kitu. Hata leo watamuona leo Mazoki wao.
Top scorer top scorer.
Ongea na leo. Kule hakuna ligi mbovu ile, alikuwa kama Balinya tu.
Ligi hamna
Haja hapa hamna kitu. Ndio yule hamna ligi mbovu yule. Leo nitamuona top scorer wao. Mazoki hamna kitu.
Unawaambia kwa mashabiki wa Msimbazi
Waje waone burudani. Burudani ya mpira leo tunaanza mwaka mpya na mambo mapya. Waje leo.
tegemee matokeo yakiwa mabovu kama mechi iliyopita, wananchi tutakuwa na uvumilivu kwa viongozi au
Hakuna leo matokeo mabovu hakuna. Tunakiamini kikosi chetu hapa Aziz Ki, Morrison, Mayele kama kawaida tunatetema, tunaweka tena.
Vipers sio wabaya pia.
Hamna kitu. Bypass hamna kitu. Wao ndo Mazoki ndio wale Balinya hao waliokuja wameisha njiani. Hamna kitu kingine.
Bwana, mimi niwashukuru sana, kila la heri.
Tegemee Mungu.
Na dada, naomba tupige story kidogo. Unajua ni wanawake wachache. Mambo vipi? Sasa unaitwa nani na mwananchi?
Naitwa Fatima Benzi, mwananchi wa
Kipi kinakuvutia zaidi kwenye kikosi cha Yanga hasa?
Yaani kinachonivutia cha kwanza wachezaji. Wamesajili wachezaji wazuri, wanajiamini na nguvu kazi.
Wenzao wanakwambia wachezaji unaosema wewe ni wazuri, kwanza ni wa bure bure, alafu umeopoteza. Yani ni kwamba wananchi hamna hela ya kusajili wachezaji wapya.
Kwanza wananchi hatujawahi kuokoteza, hicho cha kwanza, hatujawahi kuokoteza. Na wachezaji wetu tunawakubali, wana viwango vyao. Kwa hiyo hatujawahi kuokoteza kwanza.
Kweli mchezaji gani wa Yanga leo ambaye hata akimaliza mechi akikwambia bwana anataka kutoka na wewe ofa leo?
Mayele.
Kwa nini Mayele?
Nampenda sana.
Au sio? Na sio Feitoto.
Mayele.
Pale Simba ukiambiwa uchague mmoja.
Simuoni.
Kweli?
Simuoni.
Hata Manula.
Simuoni.
Bwana wewe.
Kweli simuoni.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba ambao wamekuwa wakiwatania kwamba jezi zenu mbaya,
Wakae kwa kutulia msimu huu. Tumekuja kikasi zaidi.
Bwana, mambo vipi? Safi. Kiongozi mzee wa wiki la Yanga.
Naam. Ndio mimi hapa. Nimepanda ndege. Nimepanda ndege. Hamna mshabiki yoyote wa Yanga ambao nao leo. Na kuhakikishia.
Hii imetoka nchi gani?
Hii nimetoka nalo USA.
Sasa ni kwa ajili ya leo tu Yanga Day au kutoka na mabadiliko?
Mimi ni shabiki wa Yanga na naipenda Yanga. Kwa hiyo sio leo tu. Kila.